Sitasahau usiku wa fungate ulivyonitoa machozi. Sehemu ya 15 na ya mwisho. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Unaweza kumpata kupitia Facebook account anatumia Kuruti MC. Unaweza kwenda kule ukasoma stori zake kali na nzuri sana. Lakini pia ni kuomba ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuweza kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu tunazoziweka hapa ndani ya Stori za Mambo. Karibu tusonge nayo. Nilijikaza na kunyanyua miguu yangu, nilipiga hatua kuelekea, lakini kabla sijafika, ghafla nilihisi hali isiyo ya kawaida ukeni mwangu. Nilihisi kitu kikinitoka jamani, lakini kadri nilivyoendelea kutoka, niliishiwa nguvu kabisa. Nilianguka chini, maskini ya Mungu. Puf. Nilitua chini mie. Uwezo wangu wa kuona ulipungua. Ghafla niliona giza mbele yangu, nilipoteza fahamu kabisa yani. Nilizinduka hospitalini, taratibu nilifungua macho, nilitazama kushoto na kumuona mama mkwe akiwa anaongea na ndugu wengine. Huyu binti hatufai kabisa, ana mkosi, aliongea mama mkwe. Ni kweli ese, unajua kitendo cha kuanguka pale ni ishara mbaya. Mizimu imemkataa kabisa, hatufai kabisa, unajua huyo, aliongea mjomba. Waliongea hayo bila kujua nimezinduka. Nilitulia tuli nikaendelea kuwasikiliza tu. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Aliuliza mama mdogo. Cha kufanya hapa inabidi tujadili na wazee. Kwa sasa siwezi kusema lolote lile, aliongea mama mkwe. Nilijikolesha. Umezinduka? Aliuliza mama mkwe kwa mshangao. Wote walinisogelea na kuzunguka kitanda changu. Unaendeleaje? Vizuri, niliwajibu. Lakini mara ghafla mlango ulifunguliwa. Aliingia mama yangu akiwa na hema juu juu jamani. Judi, Judi, mwanangu, mwanangu Judi, aliniita, alinisogelea na kunikumbatia kwa nguvu jamani. Pole mwanangu, pole sana, aliniambia. Daktari amekwambia chanzo chake cha kuzimia? Mama mkwe alimuuliza mama. Hapana, hajaniambia chochote kile. Amesema atakuja muda si mrefu. Huyu mama yake sio ya hospitali unajua. Kuna kosa kalifanya ndo maana mizimu imemwadhibu. Ni vyema tukamwondoa hapa na kumpeleka kwa wazee wa kimila kule, aliongea mama mdogo. Hapana, sikubaliani na hilo. Tusubiri kwanza majibu ya daktari, aliongea mama. Samu yuko wapi? Niliwauliza. Yaani kwa lililotokea bado unamuuzia Samu? Habari yako wewe na Samu imeisha. Omba Mungu tu upate uzima. Lakini swala la ndoa wewe na Samu sahau. Sahau kabisa, aliongea mdogo wake na Samu, Catherine. Lakini kwa nini mnaongea maneno hayo mbele ya mwanangu? Mwanangu kafanya kosa gani hadi muongea hayo? Mnavyofanya sio vizuri kabisa. Mwanangu kapata tatizo katikati ya shughuli yenu. Nashangaa badala ya kumtuliza na kumpooza ndo kwanza nyie mnamuongelea maneno mabaya. Nashangaa badala ya kumtuliza na kumpooza ndo kwanza nyie mnaongelea maneno mabaya. Tabia mbaya hiyo. Mwanangu kajipalia matatizo mwenyewe. Kilichompata ni kutokana na kudharau mizimu. Kuanguka kwake ni adhabu ya mizimu unajua. Alikuwa na kitu ambacho hakupaswa kuwa nacho, aliongea mama mkwe. Si kweli, angekuwa amefika pale kwenye dawa ningekubaliana na nyie. Lakini huyu hakufika hata kwenye ule mstari wa ile dawa na matambiko. Alianguka mbali na eneo la dawa. Ukweli wote tutajua daktari akija. Majibu ya daktari ndio atatupa mwanga. Kama daktari akisema hajaona tatizo, basi ni mizimu itakuwa imemwadhibu, aliongea mama mdogo. Ni kama daktari alijua kilichoendelea. Kabla mama mdogo hajamaliza kuongea, aliingia daktari. Naombeni mnipishe niweze kumhudumia mgonjwa, aliongea daktari. Kabla ya kuondoka, tunataka utuambie sababu ya kuanguka kwa huyu mgonjwa wetu. Tunataka kujua chanzo cha haya yote, aliongea mama mkwe. Na unajua ugonjwa ni siri ya mgonjwa mwenyewe na siwezi kuambia bila kunipa ruksa yeye mwenyewe. Mwambie tu, nilimwambia daktari. Nilikuwa nimechoka na yote yaliyokuwa yakiendelea. Nilitaka mambo yaishe tu. Na kwa kuwa mwenyewe karuhusu, haina shida basi. Nitaeleza kila kitu, aliongea daktari yule. Alishika karatasi lake vizuri na kututazama. Lakini kabla hajasoma mlango ulisukumwa. Aliingia Samu. Alinitazama kwa jicho baya sana. Macho yake yalionyesha chuki ya wazi kwangu. Kuongezeka kwa Samu kulimfanya daktari niombe ruhusa tena. Nilimruhusu. Nilimtaka aweke wazi kila kitu. Yaani kila kitu akiweke wazi. Mgonjwa wenu anasumbuliwa na magonjwa ya zinaa. Sio moja, ni mengi, aliongea daktari.
Nilishtuka maskini ya Mungu mie. Sikutegemea kabisa kuambiwa hilo. Akili yangu ilijua chanzo cha kuanguka kwangu ni ujauzito niliokuwa nao, japo bado nilikuwa na maswali kuhusu vitu vilivyonitoka ukeni. Magonjwa ya zinaa kapata wapi mwanangu? Aliuliza mama jamani. Kwa ile afadhali angekusha hata na mizimu. Kumbe zinaa, huyu mwanamke ni mkosi unajua. Hatufai kabisa. Aliongea shangazi yake na Sam. Sam alinisogelea na kunikaba shingoni maskini ya Mungu. Kwa nini unataka kunioa kwa zinaa? Kwa nini? Aliniuliza. Ndugu zake walimtoa, walimshika kwa nguvu na kumsogeza pembeni. Malaya wewe, yaani kukupenda kote kule bado unanifanyia uzinzi? Nakuchukia, nakuchukia sana ujue. Lakini ghafla Samu akiendelea kunilaumu, daktari alianza kucheka. Alicheka kwa sauti kubwa. Wote waligeuka na kumtizama daktari yule. Unacheka nini? Mama alimuuliza. Aliendelea kucheka jamani. Kicheko chake kilitushangaza wengi. Wote tulikaa kimya kumtizama tu. Unacheka nini? Samu alimuuliza. Unajua dunia imejaa unafiki sana. Unafiki wenu unanichekesha sana unajua. Alimwambia. Ha, unashtuka nini sasa? Ni hivyo, unafiki wenu unanishangaza sana ujue. Hivyo wewe Samu ni mtu wa kumshangaa mkeo? Wewe ndio kumlaumu mkeo na kumshtumu? Aliuliza daktari yule. Kwa nini unasema hivyo? Usiniulize kwa nini, jiulize wewe mwenyewe. Jiulize na nafsi yako kama una haki ya kumlaumu mkeo hivyo. Mbona unaficha ficha? Si useme tu. Hakuna alichokificha hapo. Wewe na mkeo kabla mjafunga ndoa kanisani, mliletwa hapa na kanisa kupimwa na wote mlikutwa mko salama kabisa. Hakuna kati yenu aliyekuwa na ukimwi wala magonjwa mengine ya zinaa. Mlifunga ndoa mkiwa wasafi kabisa. Kitendo cha kuwazima wakati ule kinamaanisha mkeo ni mtu mzuri tu, wala sio mzinifu kama mnavyosema. Magonjwa yote aliyokuwa nayo ameyapata huko kwenu. Ni hizo mila zenu za ajabu ajabu ndio zimempa haya magonjwa. Najua mkiwa honeymoon kuna utaratibu wa kumsafisha kwa kumfanyia mapenzi na mtu mwingine mnayemuita fisi. Bila shaka magonjwa haya ameyatolea huko huko, na sio yeye tu, hata wewe. Najua mila zenu huwa mnasafishwa na wanawake anayechaguliwa na viongozi wa mila. Bila shaka na wewe ugonjwa huu umeutolea huko huko. Aliongea yule daktari. Lakini hakuna cha lakini hapa. Acheni hizo mila za kijinga. Kabila lenu na mambo ya ajabu sana unajua. Ofisi wenu anaisafisha watu, kazi yake ni kusambaza magonjwa tu. Na hata hiyo tabia ya kusimamia watu wakifanya mapenzi ni upumbavu mkubwa. Inabidi muache. Hebu mfike mahali Wanyamkole mbadilike bana. Hizi mila zitawaletea matatizo makubwa mnajua. Lakini zimekuwepo kwa miaka mingi sana unajua. Najua hilo. Na kwa miaka yote zilizokuwepo zimekuwa zikileta shida tu. Hebu chukulia mfano ile mila yenu. Hebu chukulia mfano ile mila yenu ya usiku wa kwanza baada ya kufunga ndoa kanisani. Najua mkifunga ndoa kanisani usiku wa kwanza kuna mtu anajificha vyumbani kwenu akiwaangalia mkifanya ngono. Na mkikosea tu huwa anakuja na kuwapiga kibao na kurudi gizani. Si kweli au? Ndio, ni kweli. Na yule wajibu wake ni kuhakikisha tunafanya kwa usahihi ile ile siku ya kufanya mbele ya viongozi wetu isiyo na makosa mengi. Aliongea Sam. Yaani huo ni upuuzi mtupu. Upuuzi huo ndio ulimfanya kupelekea hadi James kumpoteza dada yake. James? Nilishtuka jamani. Nilimwangalia daktari na kumuuliza ni James yupi anamzungumzia. Alinieleza ni James yule dereva taxi. Dada yake aliolewa kwenye ule ukoo zamani za kale sana, lakini alikuja kufa kwa mshtuko kutokana na matendo ya ajabu ajabu ya ule ukoo. Ndio maana yule dereva taxi anajua mambo mengi kuhusiana na hii familia. Kumbe dada yake alishawahi kuolewa hapa. Niliyawaza yale kichwani. Baada ya maelezo yale marefu, Samu na ndugu zake walinywea na kuwa wapole kama pilitoni vile. Kwa kuwa wapole kulinifanya niamini wameelewa. Moyoni nilianza kumshukuru Mwenyezi Mungu jamani. Lakini ghafla Samu alisimama na kuongea kitu kilichonimaliza nguvu jamani. Kama tutafuata hizi mila, mizimu yetu haitatuacha salama kabisa. Haiwezi kabisa kutuacha salama. Aliongea Samu. Ni kweli, hizi mila zilikuwepo enzi na enzi, alidakia mama mkwe. Hivi unadhani hata kuanguka kwa Judy kulitokana na nini? Si kulitokana na mizimu haikuridhika naye? Aliongezea shangazi. Mnajua mnayoongea yote yanaweza kuwa sahihi, lakini sio kwa karne hii ya sasa hivi. Hampaswi kuyasema hayo. Ni ushamba wa hali ya juu unajua. Ni ushamba wa hali ya juu sana. Kwanza kuanguka kwa Judy hakuna uhusiano wote wa kimila wala mizimu. Wenyewe mmesema alianguka hata hajafika kwenye zile dawa zenu. Kilichomwangusha ni magonjwa hayo ya zinaa aliyochukua kwa huyo ofisi wenu. Daktari aliongea, aliwatazama na kuendelea kuongea. Safari hii sitaliacha ili swala liende. Mila zenu zinawapotezea watu maisha unajua. Nakumbuka Sara alijinyonga kutokana na mambo haya yenu. Sitakubali kuona watu wakifa kwa ujinga wenu. Leo nitawashtaki.
Nitaenda kufungua kesi kituoni unajua. Aliongea yule daktari na kuwafanya Samu na ndugu zake kuwa pole jamani. Yaani walitulia kama umemwagiwa maji vile. Binafsi nimekuelewa daktari. Ila ili mambo yaende sawa naomba unisaidie jambo. Aliongea Samu. Jambo gani hilo? Naomba upange siku uje nyumbani kuwaeleza wale wazee madhara ya hizi mila zetu. Wakielewa wao mambo yatakuwa rahisi sana kwa upande wetu. Hizi mila tutaweza kuziacha na hizi mila tutaweza kuachana nazo kabisa. Lakini ukituambia sisi tu haitaisaidia kitu unajua. Maana sisi sio wenye maamuzi katika ule ukoo. Aliongea Sam. Na hilo halina shida. Hata ungesema leo ningekuja kuwaeleza. Lakini najua mengi kuwahusu. Hao wazee unaozungumzia hawana nguvu kama mama yako. Huyu mama yako siku zote yeye ndo amekuwa mstari wa mbele sana unajua. Tofauti kabisa na baba yako. Naliongea. Mama mkwe alitazama chini kwa aibu jamani. Na wewe mama yake na Judy, na nyinyi mna makosa sana mnajua. Kama wazazi hamkupaswa kuruhusu haya. Na haikutakiwa kuruhusu mwanao afunge ndoa ya kimila unajua, bila hata kujua hizo mila zenyewe. Alimwambia mama. Na mama kwa aibu aliangalia chini jamani. Baada ya mazungumzo marefu, Sam na ndugu zake waliondoka. Waliniacha na daktari. Daktari alinipa pole na kutaka niwe imara sana. Na kuhusiana na mimba yako imeharibika, damu zilizoambatana na usaha zilikuwa zikikutoka ukeni. Magonjwa ya zinaa yameharibu mimba yako, aliniambia. Ni mipango ya Mungu. Nilimshukuru kwa upendo wake. Niliushukuru sana kwa elimu aliyowapa kina Samu na ndugu zake jamani. Siku ya pili yake niliruhusiwa kurudi nyumbani. Baba yangu na mama yangu walikuja kunichukua. Tukiwa tunatoka kwenye mlango wa mbele, tulimwona mke wa Gabi akiwa kwenye kitanda anakimbizwa ndani. Gabi na ndugu zake wengine walikuwa kwa upande. Gabi na ndugu zake wengine walikuwa kwa upande wa pembeni. Kuna nini? Baba aliuliza. Mke wangu kaanguka ghafla tu. Hata sielewi shida ni nini, aliongea Gabi. Atapona tu, mama alimwambia. Safari yetu kurudi nyumbani nayo iliishia hapo. Tuliamua kuungana nao. Tuliingia ndani. Daktari alituambia tusubiri amfanyie uchunguzi. Baada ya masaa 3 mbele, daktari alikuja na majibu. Alituambia ugonjwa ni siri ya mgonjwa mwenyewe, lakini kwa kuwa tatizo ni lile lile, hivyo linatuhusu wote. Alisema hakuna haja ya kuficha. Alitueleza kila kitu. Alituambia kilichomsibu mke wa Gabi ni magonjwa ya zinaa, yani magonjwa ya ngono. Alisema kama mimi vile alikuwa ameathirika vibaya na ugonjwa wa zinaa. Do. Alitupa pole na kutueleza madhara ya zile mila. Alishauri kabla hajafika nyumbani kuongea na wale wazee ni vyema Samu na Gabi nao wakapima afya zao ili kujua na kuanza matibabu mapema iwezekanavyo. Gabi na Samu wala hawakuwa wabishi. Pale pale waliomba kufanyiwa vipimo. Wote walikutwa na magonjwa ya zinaa na papo hapo wakaanzishiwa dozi. Baada ya mke wa Gabi, Samu na Gabi kupona, familia ya kina Samu iliweka kikao. Ilimwalika daktari na ndugu zangu baadhi. Daktari alikuja akiwa na maafisa wengine wa serikali. Familia hiyo iliomba radhi kwa kufuata mila potofu, waliahidi kubadilika. Daktari yule na viongozi wa serikali waliwaonya na kuwataka kubadilika kweli. Waliwaambia madhara ya kimila zao ni kusambaza magonjwa na unyanyasaji. Waliwaeleza suala la kushuhudia au kujadili maungo ya mtu ni udhalilishaji mkubwa sana. Maneno haya ya maafisa wa serikali yalinifanya nikumbuke matukio yaliyotokea ukumbini ambapo ndugu wa kina Samu waliniangalia. Walikuwa wakiniangalia sana na kutazama kwenye simu zao. Sasa nilipata jawabu walikuwa wakifanya nini. Kumbe walikuwa wakinichambua maungo yangu kama namfaa mtoto wao. Baada ya maelezo marefu na kueleweshana sana, viongozi wa kimila na ukoo waliomba msamaha. Waliahidi kubadilika na kuachana na ndoa za kimila. Ni kweli hizi ndoa bora wachane nazo kabisa. Ndoa kanisani mbona inatosha kabisa, nilijiwazia moyoni. Siku zilikatika, maisha yangu na Samu yaliendelea kama kawaida. Alinipenda nami nilimpenda pia. Kila siku aliniomba msamaha kwa yale yaliyotokea. Kilichobaki kati yetu ni majuto. Unajuta kunitendea ubaya nami najuta kwenda katika ile honeymoon, nilimwambia. Unajuta kwenda katika ile honeymoon? Ndiyo, najuta kwenda katika ile honeymoon. Matatizo yetu yote yalianzia huko honeymoon. Kama nisingeenda wala singetokea haya yote. Hapana bana, shida sio kwenda honeymoon. Shida hapa ni mila zetu za kijinga hizi. Unachoongea ni kweli, ila moyo wangu bado unaichukia ile honeymoon. Bado unaijutia sana unajua. Ila tuachane na hayo mume wangu, tuanze maisha yetu ya mbele. Siku zilikatika, tuliendelea kuishi kwa amani. Tulihama ule mji na kwenda kuishi mbali sana. Maisha yetu yalikuwa ni ya furaha na ya amani mno. Kuna siku moja nikiwa nyumbani nikiperuzi mitandaoni, nilikutana makala moja iliyoeleza mabadiliko makubwa yaliyotokea katika kabila Wanyamkole.
Mwandishi yule aliandika habari ile akielezea tukio langu lote na alieleza ni jinsi gani ilivyobadilisha tamaduni zao. Alieleza kabisa iliyonitokea na mafunzo ya serikali yalivyobadilisha. Kwa kiasi kikubwa waliacha kuendeleza zile mila zao za kumsafisha mtu na kushuhudia maharusi wakifanya mapenzi. Japo hawakuacha kabisa, kuna baadhi ya familia mpaka leo wanaendeleza hizo mila, japo wamepunguza mambo. Kwa mfano, suala la kufanya mapenzi huku ndugu wakiwa wanashuhudia, siku hizi hawafanyi hivyo kabisa. Wanachokifanya ni ndugu wanakaa dirishani kisha kusikilizia miguno. Na swala la kufanya mapenzi na fisi ili kusafishwa wameacha kabisa, sijawahi kusikia tena. Japo kadri siku zinavyozidi kwenda kuna mengi mapya yanaibuka. Mfano, kuna baadhi ya koo ili kupima kama bwana harusi anaweza kumridhisha mtoto wao, wanajaribu kwa kumtaka afanye mapenzi na shangazi wa bibi harusi, na upande wa bibi harusi hivyo hivyo anajaribiwa kwa kumtaka afanye mapenzi na mjomba bwana harusi. Oh. Namwomba Mwenyezi Mungu hayo yote wayaache kabisa. Waache swala la kusikiliza dirishani na hata swala la kulala na shangazi au mjomba kupima kama anaweza kufanya mapenzi vizuri au la. Kwa imani kubwa na kwa nguvu za Mungu na imani, ipo siku hizi mila zitakuwa ni historia kabisa kabisa kabisa. Nikushukuru wewe na kukuomba asante sana kwa kuwa mvumilivu wa kuanzia mwanzo wa simulizi hii tuko wote mpaka hapa sasa tunafika mwisho na tamati ya simulizi yetu nzuri ya Usiku wa Fungate Ulivyonitoa Machozi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Unaweza kumpata kupitia Facebook account anatumia Kuruti MC. Unaweza kwenda kule ukasoma simulizi zake nzuri sana sana sana. Kwa jina anaitwa Ibrahim Kalage. Unaweza kunicheki, unaweza kunitafuta kupitia 07 13 88 23 52 kwa lolote lile. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata simulizi nyingi nyingi tamu na nzuri, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Niwashukuru wote wadau wote.